Mke wangu nakusikiliza.
Mme wangu, Mi nataka nikupe surprise.
Ndio. Hakuna shida, masuala ya surprise hayo ndo napendaga mimi hayo.
Unapenda eh?
Nakubali kweli.
Na mimi najua ndio maana nimejiandaa kukupa surprise mme wangu.
Ehe, hiyo surprise gani hiyo? Umenipikia ugali na lilende, ugali wa muhogo, chikandanga.
Achana na hivyo vyote bwana.
Kitu gani?
Mme wangu mimi mjamzito.
So kweli. We mke wangu, si nilikwambia umeze vidonge, umeze pitu ili usipate huo ujauzito. Eh? Mimi nikwambia nataka ujauzito.
Eh? Yaani baada ya ufurahi unakuja kuniambia habari za kumeza sijui pitu sijui nini nisipate mimba. Mimba sio yako, mimba ya baba mwenye nyumba. Wewe si utaki watoto?
So, sasa huo udhalilishaji huo. Udhalilishaji nakwambiaje, kwenye nyumba yangu hii utatoka. Utatoka kabisa, haiwezekani upate ujauzito wa mtu mwingine. So kweli.
Yaani mimi nikitoka kwako nakuwa mama mwenye nyumba wako. Naolewa na baba mwenye nyumba. Wewe ulisema hutaki watoto. Wewe unaniambia mimi nisizae. Unataka watoto waje niite bibi? Unataka mimi nizeeke? Baada ya mtoto niite mama na niite bibi. Nimeamua kubeba mimba ya baba mwenye nyumba. Kuanzia leo mimi mama mwenye nyumba wako.